Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na leo katika halaka yetu ya 9 tunakumbushana mambo muhimu pia katika mambo yatakayotusaidia katika malezi ya watoto wetu, malezi yaliyokuwa mema. Leo ndugu zangu, nataka tukumbushane tabia katika tabia njema ambazo wanapaswa waumini wasifike nazo katika maisha yao ya kila siku na katika miamala yao, na hasa wazazi katika malezi yao ya watoto wao. Tabia hii ni tabia ya ukweli, asidqu, ukweli. Wanasema wanazuoni wa malezi kwamba ukweli ni katika tabia ambazo zinazoleta manufaa makubwa kwa yule ambaye atakayekuwa amesifika na tabia hii. Lakini pia ukweli ni katika sifa za waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika Qur'ani tukufu akituambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini mcheni Allah na muwe pamoja na wakweli. Ukweli ni katika tabia ambazo zinamuongoza mtu katika wema, lakini pia ukweli ni katika tabia ambazo zinampeleka mtu peponi. Kama ilivyokuwa kinyume chake, uongo ni tabia ambazo zinampeleka mtu katika uovu, na hivyo hivyo ni sababu ya mtu kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadh billah. Sasa tabia ya ukweli, wazazi wanapowalea watoto wao katika tabia za ukweli, bila shaka watoto nao watakuwa ni wakweli. Wanasema wa tarbiyatul waladi ala fadilati sidq yakunu fi almaqami alawwal bilqudwati bi an yaltazima alabawan wasair min man fi albayt bisidqi fi alqawli walamal. Kuwalea watoto katika tabia ya ukweli kunatakiwa kuchukuliwe nafasi ya kwanza kabisa, na tabia hii inapokuwa ipo katika nyumba, bila shaka itaweza kuleta manufaa makubwa, na hivyo wanawajibika wazazi wawili na wale wote waliomo ndani ya nyumba kushikamana na tabia ya ukweli. Na kwa ajili hiyo, mtoto anapokuwa analelewa katika tabia ya ukweli, na hasa anapoona miamala au maisha ya wazazi wao wanaishi katika maisha ya ukweli, ni wakweli katika maneno yao, ni wakweli katika matendo yao, bila shaka kutaleta athari kubwa katika tabia za watoto, lakini pia katika maadili ya watoto. Tunaona Abdullah bin Amir radhiyallahu anhu anatusimulia tukio ambalo tujifunze wazazi katika maisha yetu na watoto wetu. Abdullah bin Amir anasema, da'atni ummi yawman wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qa'idun fi baitina, siku moja mama yangu aliniita katika mazingira ambayo siku hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa yuko nyumbani kwetu. Faqalat, mama akasema, ha taal u'tik, ewe kijana mwanangu, njoo nikupe kitu. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia mama yake Abdallah bin Amir anamwita mwanaye Abdallah, akamuuliza, wama aradti an tu'tiyahu, ni kitu gani unakusudia kumpa? Qalat, mama yake Abdallah akasema, u'tihi tamra, ninamwita ili niweze kumpa tende. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mama yake Abdallah, amma innaki law lam tu'tihi shay'an kutibat alayki kadhibatan au kadhibatun. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwambia mama yake Abdallah, ama wewe kama unamuita mwanao huyo na ikawa haukumpa kitu, hali ya kuwa wakati ulipomwita ulimuita kwamba njoo nikupe, kumbe lengo lako sio kumpa, una lengo lingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mama yake Abdallah, kama wewe utakuwa umemwita na ikawa hukumpa hicho kitu ambacho ulikuwa umemuitia, basi utambue kwamba umeandikiwa dhambi juu yako ya uongo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii imepokelewa na Abu Daud. Katika kisa hiki cha Abdallah bin Amir anatusimulia namna gani mama yake alipomwita ili ampe, lakini hakumwambia ni kitu gani. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza mama yake na akamwambia nakusudia kumpa tende, Mtume alimtahadharisha kwamba kama wewe utakuwa umemwita mwanao kwa lengo kwamba unataka umpe kitu lakini hukumpa, basi ujue kwamba unaandikiwa dhambi ya uongo. Sasa hili ndugu zangu katika imani lina nafasi kubwa sana la kubadilisha tabia za watoto wetu katika majumba yetu. Pale ambapo wazazi wanakuwa na tabia ya uongo, hawa watoto wanaoishi katika nyumba hiyo na wao wataishi katika mazingira ya uongo. Sasa leo hii ndugu zangu katika imani, tunataka tulee vizuri, lakini sisi wazazi tabia ya ukweli tumeitanguliza katika maisha yetu, au sisi katika nafsi zetu tuna tabia za uongo, tabia ambazo na watoto nao wanarithi, wanakuwa waongo kupindukia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, al-abawani yahtajani ila targhibi alwalad fil mahasin wa tahbibiha ilayhi, wazazi ni watu wa mwanzo ambao wanahitajika kuwa na tabia ya kumhamasisha mtoto au watoto katika tabia njema. Pale ambapo wazazi wanakuwa hawana tabia njema, wao wamesifika na tabia mbaya, sidhani kama tutatarajia kupata watoto wenye tabia njema. Kwa hivyo tabia ya ukweli katika miamala yetu na watoto wetu tuianze nayo sisi wenyewe. Wale watoto watakuwa wanatuiga, kama walivyosema watu wa falsafa, kama yakunu al-asas yakunu al-bait, vile ambavyo msingi utakavyokuwa mzuri basi na nyumba nayo itakuwa ni nzuri. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana tabia hii ya ukweli kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia alaikum bisidqi, jilazimisheni na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unaongoa na unaelekeza katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika wema unaongoza kumpeleka mtu peponi. Sasa tunapokuwa wazazi tuna tabia ya ukweli katika maisha yetu na watoto wetu, mtoto unamuita umpe kitu na haumpi, anajenga ndani ya nafsi yake kwamba baba ni muongo au mama ni muongo, mama aliniongopea kitu fulani, ataniahidi, aliniahidi atanipa, lakini hakunipa. Hii inampelekea kwamba mtoto anakuwa katika maadili yaliyokuwa ni mabaya, na hivyo na yeye anatoka nje anaenda kuongopea watu, au anakuwa ni mtu muongo mpaka jamii inamtambua kwamba mtoto huyu ni muongo, lakini chanzo ilikuwa ni pale nyumbani. Allah Allah, wazazi Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe wazazi kusifika na tabia ya ukweli ili tuiweze kuiathiri jamii ya watoto wetu katika tabia zilizokuwa njema ambazo tunatarajia kuwa ni wenye kupata kizazi chema katika jamii zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.